Minne.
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 Na
2010 nikaondoka 2014.
Turudi hapa kwenye Yanga, sababu umeshinda makombe ya ligi
Naam. Naam.
nafikiri mara tatu kama sikosei,
Yeah. Ndio.
na ulikuwa mchezaji muhimu katika mafanikio haya makombe yote ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Nadhani na kwenye Kagame mawili umeshiriki.
Nilishiriki, yes.
Kitu gani ambacho unakiona kimebadilika kuanzia kipindi ambacho nyinyi mnacheza kuja hapa, kama mchezaji wa zamani na mchezaji ambaye upo bado kwenye industry ya mpira?
Nafikiri kwa miaka ya nyuma naweza kusema iliyopita tulikuwa tunacheza sisi, na sasa hivi vitu ambavyo vimebadilika kikubwa sana, utandawazi umekuwa ni mkubwa ambao mtu kuonekana ni rahisi tofauti na pale nyuma. Kilichochangia sana naweza nikasema kukuza na mpira wetu ni media ambayo naweza nikawataja Azam, ambao naweza nikasema ndo wamefungua kwa upande wetu Tanzania nini nje, watu wanaonekana. Kwa hata wachezaji ambao walikuwa wanakuja nyuma pale tofauti na wa sasa hivi, naweza nikasema hivyo. Uwezo wa wachezaji waliokuwa wanatoka nje na sasa hivi naweza nikasema inakuwa ni tofauti, utofauti pengine vipaji au wengine walikuwa tushazoea kusema Bolmatizi ni mchezaji yule ambaye akifanya sana mazoezi anakuwa yuko fit.
Asipofanya
Kwa hiyo akifanya mazoezi uwezo wake unashuka. Ndio naweza ikawa utofauti uko hapo, na pengine vijana ambao wa sasa hivi na makuzi yetu inaweza ikawa ni tofauti vile vile, ambao naweza kusema tofauti na kuja kwenye maumbo sometime, hata skizi ni tofauti na ufundishwaji wa zamani naweza nikasema na wa sasa hivi ni tofauti. Na maana wa zamani ulikuwa roko kidogo, sasa hivi kisasa kimejaa. Ndio maana unaweza ukakuta kuna mchezaji ambaye ukimwangalia mwili wake na mechi anazocheza na ana perform vizuri tofauti na sisi tulivyokuwa tunacheza. Nyuma pale ilikuwa kama mwili wako ni mdogo sana, kupata nafasi na kuwa ngumu. Ndio tofauti wa sasa hivi ambao unakuwa.
Na ukitazama sasa aina ya wachezaji unavyosema ni tofauti kutokana na maumbo, labda pengine ufundishaji.
Naam. Naam.
Hatuwezi saizi kuwaona wachezaji kama aina yenu, ni wamepotea katika maeneo mengi, lakini wapo wachezaji ambao pia wana uwezo wa kufanya kama vile ambavyo nyinyi mlikuwa mnafanya.
Ndio. Ndio.
Lakini unaweza ukasema, tuchukulie mfano kama Kibabage, ana tofauti nyingi ya kimaumbile na wewe kipindi ambacho wewe unacheza na yeye anacheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukimtazama Kibabage na ukarudi katika zama zenu nyinyi, labda ni karibuni, ni 2015 16,
Ndio.
unadhani ni aina ya wachezaji ambao ndio wanahitajika kwenye mpira wa sasa hivi?
Ndio maana nimesema upande wa maumbo na sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Ukimtazama Kibabage pengine na sisi utofauti unakuja. Sababu sisi tulikuwa tunapanda unafunga. Ukimkuta Nsaji kafanya mazoezi amepita anapanda anafunga.
Akija kama Fuso kweli
Unakuta furubeki anamaliza ligi ana goli 5 au 6 7 kwa sasa hivi ni ngumu.
ana assist
Sababu mimi nilikuwa nafunga alafu assist nyingi. Na nimemaliza msimu goli 7. So kwamba goli 7 zilikuwa za penalti au nini, nilikuwa napanda na nafunga. Ikitokea faulo naweza nikafunga faulo nafunga. Na tofauti na saizi unakuta mchezaji amecheza mechi zote kwenye ligi au kakosa 2, lakini unakuta na goli 1. Ndio tofauti unapokuja hapo. Tofauti ya sisi tulivyokuwa tunajitolea au tuko fiti, sababu kwenda mbele tofauti na sasa hivi coverage ni kubwa. Sababu nyuma ilikuwa Mwasyika nimepanda na waza kwangu ikoje.
nani atakava?
Sababu nakutana na mwalimu anakwambia Mbele mimi sijakutuma, kazi yako ni kukaba. Ilikuwa hivyo, lakini tofauti na saizi anavyofundisha, na nilikuwa nao nyuma na mwishoni nimekuwa nao, ikawa tofauti. Wametoka kule wamekuja kwenye mpira wa kisasa. Tulikuwa nao, anakwambia kupanda ni juhudi yako wewe, wewe ni furubeki, jukumu lako ni kukaba.
Lakini jukumu lako ulinzi,
Lakini kwa mfano kama sasa hivi ukimwambia hivyo hawezi akapanda, atabaki tu kwenye kulinda.
atabaki ana stick,
Lakini sisi tulikuwa tunaambiwa kabisa hivyo.
lakini unaongeza
Minziro anakwambia kabisa ukipanda ni yako wewe, kazi yako ni kufanyaje? Lakini sasa hivi hawezi kuambia hivyo, sababu hata mimi wakati napandisha hizi KMC nini nilikuwa naye, ni mwalimu ambaye alibadilika, alikuja kisasa kabisa, na ndo hata Moro mimi nilikuwa naye Minziro. Ilikuwa mkianza mnacheza full game, mnaweza mkacheza sasa masaa 3.
yeye anakaa anaangalia.
Yeye anakaa, anayefungwa anayechoka ndo anayefungwa. Lakini sasa hivi hamna timu ambayo inaweza ikafanya mazoezi ikacheza full game masaa 3. Kwa hiyo ilikuwa ndo hiyo, mkutana na mechi, mnacheza mechi, unamaliza dakika 90 unamuuliza refa kwamba mbona kama tunacheza dakika chache. Refa anakuonyesha saa unafika mchezo. Ni tofauti, ndo hicho ambacho nakisemea. So ilikuwa ni juhudi ambazo sisi tulikuwa tunazitumia, juhudi binafsi na mazoezi ambayo tulikuwa tunafanya haufuati ya mwalimu. Unaweza ukawa unafanya mazoezi yako magumu kuliko hata ya mwalimu. Kwa ukifika kwa mwalimu inakuwa rahisi tu kufanya mazoezi, tofauti na sasa hivi. Kwa ndo utofauti wa sasa hivi na nyuma uko hivyo.
Na
Kwa sasa hivi uko kisasa zaidi tofauti na nyuma.
kuna nyakati ambazo wewe unacheza ndio Okwi alikuwa anaingia Tanzania,
Naam. Ya.
na kama tutatafuta aina ya wachezaji wa kigeni ambao wamefanya mambo makubwa katika mpira wetu, hatuwezi kumwacha Emmanuel Okwi.
Sasa.
Ni mchezaji ambaye alikuwa na kipaji kikubwa na alipokuwa uwanjani alikuwa anatuonesha kitu ambacho anaweza.
Ndio.
Lakini moja kati ya wachezaji ambao Okwi alikuwa anapata shida sana kukabiliana nao ni wewe na Oscar.
Ndio.
Kitu gani? Sababu wewe na Oscar pia mlikuwa mnacheza pamoja, yaani mpo kwenye timu hadi mnaondoka, pengine mmeondoka pamoja, na hata kuingia labda Oscar alikukuta wewe una msimu mmoja au miwili.
Ndio.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho kama sio wewe Okwi anakutana na Oscar, kama sio Oscar anakutana na wewe. Kitu gani ambacho mlikuwa mnaweza kumfanya Okwi kuwa vile? Sababu ilifikia hatua hadi watu wa Simba wakawa wanasema Okwi ni Yanga, sababu alikuwa perform mechi za Yanga.
Ye ndo hiki kitu ambacho nilikuwa nakwambia, sababu kwa mfano kama mimi nilikuwa tu najua mtu fulani kama anacheza hivi, kumkabili nitamkabili vipi? Naona kumkabili nitamkabili vipi? Kuna mtu ambaye unajua kabisa huyu ana speed, dribble yake ikoje, nitamkaba vipi? Ni akili mwenyewe ya mchezaji, sababu tulikuwa tunamuona anavyocheza. Ni kweli Okwi alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ni hatari kwa mawinga ambao tulikutana nao, lakini naweza nikasema kwangu mimi winga ambaye naweza nikasema wakati simfahamu alikuwa hatari, alikuwa ni Vincent Barnabas, ambaye Okwi naweza nikasema spidi ya Vincent na Okwi, Vincent ilikuwa iko juu kuliko yeye.
Barnabas alikuwa na speed
Na mtu mwingine ambaye labda unaweza kusema alikuwa anasumbua, japo nafahamu jinsi ya kucheza nao, sababu ukikutana na mtu mwenye spidi kumkaba inatakiwa akili sana, ukijiuza na kuacha. Kwa hiyo ilikuwa lazima utangulie wewe, sababu najua huu uchezaji wake ukoje. Kwa hiyo ilikuwa ni ushamkuta mtu ana spidi kwenye dribble yake ni hatari, wewe kitu cha kwanza lazima uangalie mpira, sio muangalie mwili. Ukiangalia mwili anakupita. Kwa hiyo kikubwa unaangalia mpira. Ni tofauti na saizi mtu anaangalia mwili. Kwa mtu akimtingisha kidogo tu anapotea. Lakini mimi ukija na uangalia mpira, siangalii mwili wako, naangalia mpira huu hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo cha kuudokoa tu mpira rahisi.
rahisi.
Basi sababu nishaudokoa mpira nimemharibia malengo. Kwisha. Lakini sasa hivi kijana naangalia mwili wa mtu. Ukiangalia mwili wa mtu ni rahisi sana kupoteza.
Kwa mtu akiumba kama nakimbilia huku namfuata, mpira umebaki huku, anaenda zake. Ukiuangalia mpira ni tofauti na ukiangalia mwili. Kwa hiyo lazima uangalie mwili. Kwa hiyo vitu ambavyo mimi nilikuwa na wawini naangalia mpira, siangalii mwili. Ndio urahisi ambao mimi nilikuwa napata urahisi nikikutana na mtu ambaye ana speed. Kwa hiyo ilikuwa ilivyo, lazima niangalie mpira, sio mwili wake.
Miaka 4 ambayo umecheza Yanga
Naam.
ilikuwa ya aina gani kwako wewe, ya kujivunia kwa kiwango gani?
Naweza nikasema baada ya misimu ile miwili ambayo nilicheza nilikuwa sina injury. Baadaye niliumia nikaenda matibabu, nilienda India ya. Baada ya pale ndo niliona mpira kwangu umekuwa mgumu, sababu kufuatana na matukio ambayo yalitokea kwenye yale majeraha yangu.
Basi.
Sababu nakumbuka niliumia Yanga, lakini asilimia kubwa nilikuja nikaumia zaidi national team. Unajua pale nyuma mtu kiumia kidogo naona kidogo nakunywa dawa dawa, mwisho wa siku kumbe tatizo linaongezeka. Kwa hiyo niliumia Yanga, nakumbuka ilikuwa ni Morogoro, tulikuwa tunafanya mazoezi. Nilikuwa nakimbia, mtu ambaye alinipiga mkasi alikuwa ni Salum Terera. Nikaona nilidondokea goti nikasikia maumivu nikaona kawaida.
Mtelera.
Baadaye nikawa nakunywa dawa lakini bado goti likawa linanisumbua. Kwa goti lilikuwa linasumbua linapoa, nikitumia dawa matibabu unakuwa uko fresh. Kwa kumbe yale maumivu nikinywa dawa yanapoa, goti lilikuwa bado linasuguana. Kwa nilikuja nikaumia zaidi national team nakumbuka, ndo mguu kagoma. Nakumbuka nilisafiri kwenda India, ambao klabu ya Yanga walijitolea kunilipia matibabu yote ambao watanitibia, lakini wakati huo baadaye mwenyekiti alikuja akawa ni Sefu Magari, yeye alisema atatoa kila kitu. Kwa hiyo timu alitoa tiketi nakumbuka safari, yeye alisema atatoa matibabu, lakini ikawa tofauti na ambavyo ilikuwa. Kwa kumbuka nilienda na Uhuru
Selemani naye alikuwa na injury.
sababu alikuwa katoka kwenye injury, alitoka kutibiwa kule kule India.
Kwa alikuwa anaenda kuangalia.
Kwa hiyo alikuwa tayari ashakuwa mwenyeji. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi kufika. Kwa nilipofika kwenye matibabu, kafanya vipimo vyote, akumcheki mtu alioambia atatoa hela, ndio ilikuja ikawa ngumu. Nafikiri matibabu yangu nilijitibia mwenyewe kusema kweli, ila naweza kusema klabu ya Yanga sikuambia sababu tayari nilikuwa nishakuwa na hasira. Mtu alioniambia atatoa hela hakupokea simu tena karibu wiki nzima, na nafikiri alifanya hivyo sababu tulikuwa na ugomvi toka Moro United, sababu ile Moro United wakati nimemaliza mkataba, kumbuka nilikuwa national team, tulienda kucheza mashindano ya Challenge Kenya.
Alikuwa mtu
Nimemaliza mkataba Moro, ndio ilikuwa natakiwa na Africa Lyon ile ya Mo, sababu ile Africa Lyon alikuwa nayo Mo huyu Mohamed Dewji ndio alikuwa timu yake. Kwa nilipigiwa simu wakati niko Kenya kwamba wananihitaji. Kwa hiyo niliongea nao maslahi nini, nikampigia simu. Alikuwa kama kaka yangu ambaye nilikuwa naishi naye, japo alikuwa yeye anasoma DUCE hapo chuo, Eric yule ambaye ndo alikuwa mkurugenzi wa Kimondo ile ya VOA.
Kimondo ya Mbeya.
Yeah. Kwa yule nilimtuma aje TFF ili wasaini mkataba na Africa Lyon. Kwa hela tulikuwa tushakubaliana. Alipofika hapo TFF alikutana na Sadi Kawemba, ndo mtu ambaye alikuwa ndo CEO nafikiri, ndo alikuwa TD mkurugenzi.
TFF.
Kwa yule pale ndo alikuwa na kila kitu, mikataba ya timu nini. Baadaye sikujua alifanya nini na Sefu, sababu kipindi hicho ndo Sefu Magari TFF ilikuwa kama ameishika yeye Sefu Magari. Kwa baada ya hapo alipofika Blaza wakamwambia mimi na mkataba na Moro, wakati nilikuwa nishamaliza. Kwa hiyo ikashindikana, sababu ilikuwa zimebaki kama siku mbili tu usajili kufunga. Kwa nilipofika nikaambiwa bwana amesema na mkataba, nikajaribu kuwapigia simu Sikupata majibu kwa Saidi Kawemba. Basi nilivyorudi nikawa sina timu tena, sababu Moro nilikuwa nishamaliza mkataba. Ikabidi niondoke kwenda Mbeya sababu sina timu. Nilivyorudi wao walikuwa tayari washanibambika mkataba
Kwa Magumashi.
Wakina Sadi Kawemba ya Magumashi pamoja na Sefu. Kwa mimi sikuingia Moro tena, sababu timu zilianza mazoezi karibu ligi nataka kuanza, alinipigia simu Sefu Magari kwamba ananihitaji, sababu nimwambia mimi sina mkataba na Moro United, nimeshamaliza. Akaniomba, bwana, mimi hela zako nitakupa, na kule nikitaka kuwaza nimekosa milioni 20 ambayo nilikuwa nimeongea na Mo. Utanipa kiasi gani? Akasema wewe njoo tutaongea huko. Kwa hiyo alinitumia nauli, mimi nikaja. Mpaka ligi naanza, nitakupa hela yako, nitakupa hela yako. Kila nikienda nitakupa, nitakupa. Mwisho wa siku aliniambia mimi hela sikulipi. Kama nataka nenda kashtaki TFF. Hapo nilikuwa nipo ofisini kwake. Kwa hiyo mimi kilichofuata nilimjibu tu kwamba wewe, mimi siwezi nikakushtaki TFF. Na kitu gani cha kushtaki wewe TFF? Wakati TFF wote wanashinda kwako hapo na wakopesha magari nini. Mimi sina kitu cha kunishtaki wewe TFF. Kama umenidhulumu nashukuru. Ila unaenda msikitini bure. Ndio ugomvi ulipoanzia mimi na Sefu Magari. Kwa hiyo ile timu nafikiri Moro United ilishuka, ilikuwa na mikasa mingi sana. Kwa uongozi wenyewe timu naweza kusema walikuwa hawaijali sana, sababu timu ilikuwa na wachezaji wa kila aina. Na nikikutajia wachezaji ambao walikuwepo mpaka timu ikashuka, ilikuwa wenyewe tu walikuwa na matatizo yao, sababu tulikuwa pale wakina Niza, wakina Kiemba, Thomas Morris yule, wakina Luko, wakina Koko, wakina Kubla Omari, timu ilijaa mastaa watupu na vijana ambao walikuwepo.
Kwao.
Kwa hiyo timu mpaka inashuka, lakini mimi na Sefu Magari pamoja na marehemu Abu Sauko ikawa tena hatuelewani, sababu sielewani na bosi wao. Kwa hiyo na wenyewe waliingiza chuki kwa hata kwa national team, wakawa naenda wanamwambia kocha asiniite. Kwa mwalimu alikuwa akiniita na naambia huku kuna tatizo gani, na waelekeze, sababu weupe hawafichi kitu. Mimi na bwana Sefu Magari kwa moja mbili tatu, kwa hiyo hatuelewani inapotakiwa, sababu ananiambia nisikuite national team. Kaambia sawa, ni wewe utakavyoangalia, kama wanaongea hivyo sawa, lakini mimi sina ugomvi nao. Ugomvi ni huo tu, wamenidhulumu basi iko hivyo. Kwa baada ya hapo sasa, ile nakwambia kuhusu matibabu ya India nilivyoumia baada ya msimu ule wa Moro United kushuka 2009, mia 2010 nasajiliwa na Yanga. Baada ya msimu mmoja 2010 ule kuja 11, Sefu Magari anagombea wenyekiti, ananikuta pale. Nishamaliza msimu huu mmoja. Walipofika pale ugomvi ukawa umeendelea. Kocha wa kwanza mimi alinifuata alikuwa Tom Saintfiet.
Tom Saintfiet.
Akanambia una ugomvi na huyu, mbona ananiambia nisikuchezeshe? Nikamwambia huyo tulikuwa na ugomvi kweli, huko ilikuwa moja mbili tatu, nikamuelekeza akasema ah, sawa, haina shida. Mimi kucheza wewe kwa wachezaji ambao niko nao na kwa nafasi ambayo unacheza hawakuwezi, labda nikiamua tu na kupumzisha na wenyewe wacheze, sababu wamesajiliwa watacheza, lakini kwa wewe naweza nikakuchezesha nafasi yoyote naweza kucheza. Na ndio maana Tom Saintfiet kuna mechi alikuwa ananichezesha winga, Kuna mechi amenichezesha Namba 9 fainali, ninakumbuka nimecheza namba 2 ambao mabeki bado walikuwepo wengi.
Namba 11 kuna mechi. Namba 9. Hii ya nani ya Kagame.
Kagame, nakumbuka tunacheza na Azam tumewafunga, nimecheza namba 2.
Na Azam ya 2-0.
Kwa hiyo yeye aliniambia tu ukweli kwamba kuna moja mbili tatu, nikamwambia sawa, na ndo hilo nikakumbuka kile kitu ambacho nilifanyiwa nilivyoenda India, ndo baadaye nikaja kurevenge kwamba huyu alikuwa na kwa visa ambavyo vilikuwepo nyuma alikuwa ananikomoa.
Analipizia.
Sasa alifanya vile, bahati nzuri na mimi nilikuwa na akiba kwenye benki. So bahati nzuri nilitembea, naweza kusema na kadi yangu Visa kadi ya CRDB. Nilienda nikachukua hela kwenye akaunti yangu nikafanya matibabu, japo hadi madaktari walisamehe kuhusu vitu vingine.
Kwa hiyo alikwambia uende, yeye atarekebisha. Kufika kule akakata mawasiliano.